Riano Wanjala wawili. Ile kitu imefanyika na mtoto ya ndugu yangu mkubwa amegonjeka kwa muda kwa hospitali, lakini ugonjwa ulimfamia mpaka imemuua. Sasa kutoka kumleta nyumbani sisi tusike, na yeye huyo mtoto alikuwa na watoto wake tena kwa poma. Sasa hao watoto wamekatalia mwili, hawataki sisi tusike, na shida yenye watoto wanakatalia mwili na mama yao hatujui. Mtoa chana kwa mochari. Sasa siku ya leo ilikuwa ya kumshika, na watoto wake wamekatalia mwili. Hata kaburini tumechimba, tumekaa na watu wenye kukucha kufariji wengi zaidi, lakini wameenda kwa sababu watoto wamekatalia mwili. Mtu akienda huko kama majirani ama jamii wanafukuza na mapanga.
Kwa majina naitwa Sara Mlongo na mimi ndo mtoto wa marehemu, mtoto wa tatu kwa boma nyumba ya kwanza, kwa sababu baba alikuwa na mama wawili na sisi watoto wa nyumba kubwa tulizaliwa watoto watano. Wakati mama aliaga, baba pia ndo huyo amekuja ameaga, na tulikuwa tunaonelea kama sisi watoto wa nyumba kubwa tukamzike baba kwa amani. Lakini mazishi ilipanga na ikawa kwamba wanatoa baba jana, anazikwa leo. Lakini asubuhi ilipofika mipango ikawa inasambaratika, ikasemekana kwamba wakati tulikuwa tumeanza kujiandaa mazishi, watoto wa kule walisema kwamba hata mkikaa hapa hakuna mazishi ambayo itafanyika katika hili boma. Na sisi tukaonelea acha wageni waingie, waendelee kuingia, tutaona chenye kitatendeka. Tumekaa tumepanga wageni wetu, wamekula wamekunywa, na tumeendelea kungojea kwamba baba akapate kuzikwa, lakini hakuna jambo ambalo limefanyika. Baba, vijana wamekataa, wamefungia mwili kwa nyumba mpaka sasa. Wageni wameweza kutawanyika, wengine kuelekea makwao. Sasa tunaomba serikali kama inatusikia mahali walipo, sisi watoto wa nyumba kubwa tunapenda watu waachilie mwili wa baba, sisi tuweze kuzika baba kwa shamba la baba, kwa maana ile shamba ya huko ambapo anataka kumzika baba ni shamba la kununuliwa na watu wa huko. Sisi kama watoto wa marehemu tunataka tumzike baba.
Kwa majina ni Silas Barasa, village manager wa Mholi B, ambapo boma la marehemu Chrisantus Sifuna lipo. Tumeshangazwa sana sababu tangia jamaa aage tumekuwa tukipanga mazishi yake, lakini kufikia leo asubuhi tumeona kwamba pande mbili za familia hazijaelewana. Ndiposa tunaona kwamba kaburi limechimbwa kwingine na kwa boma familia ingine imejitenga. So tunaomba tu familia wakae chini waelewane na wazike mtu wetu kwa njia iliyo ya usalama.
Mheshimiwa Frederick Wafula Kapu, natoka eneo hili na nilikuwa nimekuja kuzika mpendo wetu Tekei, na jinsi vile mambo yalivyo ni kama hatuna maziko, kwa sababu napoangalia hatuoni kaburi. Nasi kama majirani tena wanasiasa tumekuja kuweza kuomboleza pamoja na jamii, lakini tu, vile tunavyoangalia tunaona ni kwamba hatuna maziko ama mazishi mahali hapa. Ni jambo ambalo la huzuni na la kushtuka sana, kwa sababu katika mji huu jambo kama hili halijawahi tokea. Hii ndio mara ya kwanza. Sikali kario? Mwabona kwa kweli? Ono kwabelele.
Mimi ningependa kuambia wakaaji wa Ranje na Kitinda kwamba mzee Tekei azikwe kwa amani. Alikuwa mwenyewe amesema atazikwa kwa boma yake kwa mama mdogo. Sisi hatutaki mambo na fujo, na kama unataka fujo sitafanya fujo. Ni hayo tu.